اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله تبارك وتعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi za Suratu Rum anasema na kuwaonya Waislamu, wala takunu min almushrikin, na wala msiwi miongoni mwa washirikina. Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, miongoni mwa wale ambao wamegawa dini yao wakawa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi likawa linafurahia yale ambayo waliokuwa nayo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akatuomba sisi Waislamu tuwe na umoja, tuwe na dini ambayo ametuachia Mtume alayhi salatu wassalam, wala tusigawi dini yetu ikawa makundi makundi, kila watu wakawa wanatetea kundi lao. Ibadallah, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iftaraqat alyahud ala ihda au 72 firqa. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, Mayahudi wamejigawa makundi 71 au 72 zama zao. Watafaraqat an-nasara ala ihda au 72 firqa, na manaswara zama zao wakajigawa makundi 71 au 72. Wataftariqu ummati ala 73 firqa. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, na umma wangu huu utagawanyika makundi 73. والحديث أخرجه أبو داود وغيره. وفي رواية عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قالوا، masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, waman hiya ya Rasulullah, wakati Mtume aliposema kulluha fi nnari illa wahida, makundi 72 yote hayo yatakuwa motoni isipokuwa kundi moja peke yake ndio la peponi. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, waman hiya ya Rasulullah, ni kundi gani ambalo litaingia peponi ya Rasulullah? Qala, Mtume akawajibu, ma ana alayhi alyawm wa ashabi, ni wale ambao watashikamana na yale ambayo niko nayo mimi leo na masahaba zangu. Kwa kundi ambalo litashikamana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasalam na waliokuwa nao masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, basi huyu ndio atakuwa katika kundi ambalo limesalimika na moto wa Jahannam. Ibadallah, kana almuslimuna inda wafati rasulillahi alayhi salatu wasalam ala minhajin wahidin fi usuli ddin. Waislamu wakati Mtume alayhi salatu wasalam anafariki, Waislamu wote walikuwa katika njia moja katika tauhid, katika aqida, katika misingi ya dini. Waislamu walikuwa na itikadi moja wote, wakadhalika furu'ihi, na vile vile katika furuu zao walikuwa ni kitu kimoja. Ndio maana wakati Mtume alayhi salatu wasalam anafariki, Waislamu walikuwa katika itikadi moja, vile vile katika masala ya furuu walikuwa wote sehemu moja. Walam yakhtalifi sahabatu ridwanullahi alaihim fi shay'in min qawaid alislam, wa masahaba za mazao hawakuwahi kutofautiana kuna jambo lolote katika misingi ya Uislamu. Ndio maana katika aqida masahaba hawakutofautiana, la fi sifat, hawakutofautiana katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi alqadar, wala vile vile hawakutofautiana katika qadar, wala masail al-asma'i wal ahkam, vile vile masail al-ahkam, al-asma' wal ahkam ni masala makhawarij, bi maana kumpa jina yule mwenye madhambi makubwa hapa duniani kuwa ni kafiri na kuwa siku ya kiyama ataingia motoni milele. Masahaba walikuwa na mambo kama hayo. Wala masail al-imama, vile vile masahaba kutofautiana katika mambo ya uimamu. Lam yakhtalifu fi dhalika biliqtisami bil aqwal fadlan an al-iqtital bisayf. Masahaba hawakuzozana katika mambo hayo hata kwa ulimi, kwa maneno hawakuzozana kwa ile, tuache upanga, kwa kupigana vita kwa sababu ya upanga. Bi maana masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa na itikadi moja, walikuwa kwenye dini moja ambayo kawaachia Mtume alayhi salatu wasalam. Waqad tanazaa as-sahabatu fi kathirin min masail al-ahkam, masahaba katika masala ya ahkam ya kifiqhi wamezozana wakatofautiana katika masala hayo. Wa hum sadatu lmuminin wa akmalu lummati imana, bali masahaba ndio walikuwa wabora wa waumini na bali ndio waliokamilika katika huu umma katika imani, masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Walakin bihamdillah lam yatanaza'u fi mas'alatin wahida min masail al-asma'i was-sifat wal-af'al, lakini masahaba hawakutofautiana hata kwenye masala moja ya majina ya Allah na sifa zake na mambo ya qadari. Bal kulluhum ala ithbati ma nataqa bihi alkitabu was-sunna, bali masahaba wote walikuwa masahaba wote kwa ujumla wanathibitisha yale ambayo Qur'ani imetaja na sunna zikataja katika masala ya asma wa sifat. Kalimatan wahida, neno lao lilikuwa ni moja masahaba, min awwalihim ila akhirihim, wa mwanzo wao na wa mwisho wao wote katika masala ya aqida walikuwa ni kitu kimoja. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, usul ad-din laysa baina as-salaf wa a'immati al-Islam fiha khilafun. Mambo ya usul ad-din, mambo ya aqida, hapakuwa tofauti kwa wale wema waliotangulia, wote walikuwa ni kitu kimoja, walikuwa wazozani katika masala ya aqida, aqida yao ilikuwa ni moja. Wala yahillu fiha al-iftiraq, wala si halali watu kugawanyika katika masala ya aqida. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja na wala msigawanyiki. Kwa hiyo kamba ya Allah ni kitabu na sunna, shikamaneni na kitabu na sunna wala msiwe makundi makundi. Wayaqul, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao wamegawa dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay. Kama ilivyotafsiri hapo akasema hawatapata uombezi wa Mtume alayhi salatu wasalam siku ya Kiyama. Watu ambao wameacha dini aliyokuwa nayo Mtume na masahaba wakajigawa wakawa makundi makundi, hawatopata uombezi wa Mtume alayhi salatu wasalam siku ya Kiyama. Ibadallah, as-sahabatu kanu aqalla fitanan min sa'ir man ba'dahum, masahaba zama zao fitna ilikuwa ndogo kuliko wale waliokuja baada yao. Fa innahu kullama ta'akhkhara al-'asr 'an an-nubuwwa kathura at-tafarruq, zama zinapokwenda zinajongea mbele, zinakuwa mbali na zama za utume au zama za utume, ndivyo jinsi migawanyiko inaenda na kuwa nyingi, wal khilafu na tofauti zinaenda na kuwa nyingi. Kila zama zinapokwenda zinajongea mbele, ndivyo migawanyiko inakuwa mingi katika Uislamu na tofauti zinakuwa nyingi. Walihadha lam tahdith fi khilafati Uthman radiyallahu ta'ala anhu bid'atun dhahira, na ndio maana zama za khilafa ya Uthman hakuna bid'a iliyokuwa wazi iliyowahi kujitokeza zama za Uthman. Falamma kutila watafarraqa an-nas, kipindi Uthman alipouawa na watu wakagawanyika, hudithat bid'atani mutaqabilatani, zama hizo Zikazuka bid'a mbili ambazo zilikuwa zinapingana, na kila siku watu wa bid'a huwa wanapingana wao kwa wao. Hapo ndo mwanzo wa bid'a sasa kudhihiri. Wakati anauawa Uthman, wakati alipouawa Uthman, zikazuka bid'a mbili. Bid'a mbili hizi zilikuwa zinapingana. Bid'atul khawarij, bid'a ya kwanza iliyozuka ni ya makhawarij almukaffirina li Ali radiyallahu ta'ala anhu, hawa makhawarij wakamkufurisha Ali. Wa bid'atu rafida, na bid'a ya pili ikazuka kipindi hicho ni bid'a ya mashia rafida almuddaina liimamatihi wa ismatihi au rubuwatihi au ilahiyatihi. Hawa wenyewe wakaja wanadai kuwa Ali ni imam na wakadai kuwa huwa akosei, bali wengine wakadai kuwa ni mtume, wengine wakadai kuwa ni Mungu. Ni bid'a mbili ambazo zimezuka zama moja, lakini zikawa zinapingana. Makhawarij walipozuka wakamkufurisha Ali, Mashia walipokuja wakamtukuza Ali na kumpa nafasi ambayo sio ya kwake. Thumma lamma kana fi akhir asri sahaba, ilipofika mwisho mwisho wa zama za masahaba, fi imarati ibn Zubair wa Abdul Malik, katika utawala wa Abdullah ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan, hadathat bid'atu al-murji'a wal qadariyya, zikazuka zingine bid'a mbili ya murji'a na qadariyya. Thumma lamma kana fi awwal asri at-tabi'in, ilipokuwa mwanzo mwanzo wa zama za matabi'in ambao wanafunzi wa masahaba, fi awakhir al-khilafati al-umawiyya, mwisho mwisho wa ukhalifa wa Umawiya, hadathat bid'atu al-jahmiyyati al-mu'attilati wal-mumathila, ikazuka bid'a ya Jahamia. Katika hao wakazuka watu aina mbili. Watu wa kwanza wakakanusha sifa zote za Allah na majina yake, wengine wakamfananisha Allah na viumbe. Bid'a hizo zikaenda zinakuwa mpaka zama zetu hizi. Walam yakun ala ahdi sahaba shay'un min dhalika, na zama za masahaba mambo hayo hayakuwepo, bid'a hizo zikuwepo, walikuwa katika njia moja ambayo aliwaachia Mtume alayhi salatu wasalam. Ibadallah, wa min huna yatabayanu annahu ba'da istishhad al-khalifati ar-rashid Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu sanata 35 nashaat firqatan mutaqabilatan fi al-i'tiqad. Mpaka hapa inabainika kuwa baada ya kuuawa Uthman kama shahidi mwaka wa 35 Hijiria, ndiyo zikaja bid'a mbili ambazo zilikuwa zinapingana, bid'a ya makhawarij na bid'a ya mashia. Kwa hiyo hawa ndio watu wa kwanza walianza kugawa Uislamu. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, awwalu man faraka jama'ata almuslimin min ahli albid'i alkhawarij almariqun. Anasema Shaykhul Islam, watu wa kwanza ambao wameanza kubomoa umoja wa Waislamu, Waislamu wakawa makundi makundi, ni makhawarij. Ndio watu wa kwanza ambao walikuja kuwafanya Waislamu kuwa makundi makundi, makhawarij. Yara al-Baghdadi rahimahullah ta'ala ana alladhi yajma'u al-khawarij kullaha huwa at-takfir. Imam al-Baghdadi rahimahullah akaona kuwa hawa makhawarij jambo ambalo limewakusanya ni kuwakufurisha Waislamu. Hii ndio bid'a ya kwanza inaweza kuzuka, bid'atul asma wal ahkam, bi maana ni bid'a ya kumhukumu mwenye kufanya madhambi makubwa hata kama sio kafiri, wenyewe wakawa wanamkufurisha Muislamu. Hata akifanya dhambi ambayo sio kafiri, wakawa wanamkufurisha, kisha wanamhukumu siku ya Kiyama kwa ataingia motoni milele. Wakati ni itikadi kwa kinyume na itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Watu wa Sunna tunasema mtu akifa na madhambi makubwa ambayo sio ukafiri, siku ya Kiyama atakuwa tahta al-mashia, atakuwa chini ya matakwa ya Allah. Allah akipenda atamuingiza peponi bila ya adhabu, na Allah akipenda atamwadhibu sana madhambi yake, lakini hatakaa motoni milele, atamtoa kwa sababu ya tauhid aliyokuwa nayo. Lakini hawa wakaja na kusema kila mwenye kufanya madhambi makubwa hapa duniani ni kafiri. Kwa kwao hata mtu akinywa pombe lakini anaswali sala tano ni kafiri. Ndio ilikuwa bid'a ya kwanza ya kukufurishana hawa watu. Minhum, katika makhawarij wana makundi mengi, kuna muhakima ndio wa mwanzo hawa, kuna azariqa wabaya kuliko wote, kuna wengine wanaitwa almaimuniya ambao ni makafiri hawa, na vile vile minhum alibadhiya. Miongoni mwa makundi ya makhawarij kuna kundi la kiibadhi, na ndio kundi ambalo tutaishi nalo katika hotuba yetu hii ya leo. Ibadallah, watu nani maibadhi?
Hum atba'u Abdullah ibn Ibad, maibadhi ni wafuasi wa bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ibadi. Huyu bwana alifariki mwaka wa 86 Hijiria. Wa hum aktharu firaq al-khawarij i'tidala wa ta'athara mutaakhiruhum bil mu'tazila. Hawa maibadhi kwa uadilifu waliokuwa nao Ahlus Sunnah wal Jamaa wakasema ndio kundi katika makundi ya makhawarij, bidaa zao si kama za wengine, lakini maibadhi wa zama za mwisho wakaathirika na itikadi za Mu'tazila katika makundi potevu. Qala Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, Imam Ibn Hazm anasema wa aqrabu firaq al-khawarij ila ahli sunna ashabu Abdullah ibn Yazid al-Ibadi al-Kufi, watu ambao katika makundi ya makhawarij ambao wako karibu na ahli sunna katika makundi yote ni kundi la Abdullah ibn Ibadi. Bidana hawa bidhaa zao, lakini tutakuja kuona bidhaa zao ni zipi. Ikiwa kama hawa ndio kundi ambao liko karibu na ahli sunna na bidhaa zao ndio ambazo zitaja huko mbele, vipi makhawarij wengine kinyume na maibadhi? Ibadallah, wa abaduhum al-azariqa, na watu waliokuwa mbali sana na ahli sunna katika makundi yao ni al-azariqa, ambao ni wafuasi wa bwana mmoja anaitwa Nafi ibn al-Azraqi al-Hanafi alifariki mwaka wa 65 Hijiria. Kwa makundi ya makhawarij kuna makundi mengi. Kwa hili kundi la kiibadhi, ndugu zangu Waislamu, ni katika makundi ambayo tuko nayo leo. Walam yakun al-ibadiyun fi al-bidayati yastakhdimuna isma al-ibadiyya, haya maibadhi mwanzo mwanzo wanazuka walikuwa watumikishi jina la ibadhi, walikuwa wajiiti na ibadhi, bali istakhdamu ibarati al-muslimin wa ummati al-muslimin wa jamaati al-muslimin wa ahli ad-da'wa, bali walikuwa wanajiita majina haya, walikuwa wanajiita al-muslimuna, wakati mwingine wanajiita ummatul muslimina, wakati mwingine wanajiita jamaatul muslimin, wakati mwingine wanajiita ahlu da'wa. Walam yarid dhikru ismi al-ibadiyya fi al-a'mal al-ibadiyyah al-ula. Hili jina la waibadhi, wakati maibadhi wa mwanzo walipoanza walikuwa wajiiti maibadhi, illa annahum aadu fi waqti lahiq fa'tarafu bihadha al-ismi wa qabaluhu, lakini hapo mwisho mwisho wakawa wanaitwa ile jina la maibadhi na wenyewe wakawa wamelikubali kwa kunasibisha kwa shekhe wao mwanzilishi wao Abdullah ibn Ibadi. Waqad dhahara liawwali marratin fi al-a'mal al-ibadiyya fi risalati Amrus ibn Fathi. Huyu bwana Amrus ibn Fathi katika risala yake aliyoandika, huyu bwana alifariki mwaka 280 Hijiria, ndio alipoanza kuandika kwenye risala yake jina la kiibadhi, wakatambulika kama maibadhi, kama kanu yusammuna mukhalifihim min al-khawarij bi khawarij al-jawr, kama jinsi hao maibadhi walikuwa wanawaita makhawarij wenzao kuwa ni makhawarij wa dhulumati. Kwa walikuwa wanasema kwa wenyewe ndio waadilifu, makhawarij wengine ni wadhulumati. Hawa maibadhi wana itikadi zao ambazo ziko kinyume na itikadi za Waislamu, ziko kinyume na itikadi za Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Min aqaidihim allati dhakaraha ashabu al-maqalat, katika itikadi zao ambazo wamezitaja watu ambao wameandika vitabu ya firaq, anna jamia ma iftarada Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi imanun. Katika itikadi zao maibadhi wanasema mambo yote ambayo Allah ameyafaradhisha kwa viumbe wake ni imani. Wa anna kulla kabiratin fahiya kufru ni'matin la kufra shirkin, na kila dhambi kubwa ambayo anaifanya mtu ni kukufuru neema za Allah, lakini sio kufru ya ushirikina. Lakini wanasema hivyo, lakini kiundani wanakusudia kufru ya kumtoa mtu katika Uislamu. Wa anna murtakibil kabair fi nnari khalidun mukhalladuna fiha, kisha wakasema wenye kufanya madhambi makubwa wataingia motoni milele. Bimaana kwao hata ukifanya dhambi yoyote ile ambayo sio hata shirki wala ukafiri, wenyewe wakasema kuwa siku ya Kiyama kufa bila toba unaingia motoni milele. Haya nataja katika kitabu Maqalatul Islamiyin ya al-Imam al-Ash'ari. Yaqul Abdul Qahir al-Baghdadi yajma'uha al-qawl bi anna kuffara hadhihi al-umma ya'nuna bidhalika mukhalifihim min hadhihi al-umma براء من الشرك والإيمان وأنهم ليسوا مؤمنين ولا مشركين ولكنهم كفار. Wakasema hao makhawarij maibadhi Jambo ambalo linawakusanya wao ni kuwa ni kauli ya kusema kuwa kila ambaye anawapinga katika huu umma sio muumini wala sio mshirikina, lakini ni kafiri. Bimaana maibadhi katika itikadi zao, kila ambaye anakwenda kinyume na itikadi zao katika huu umma ni kafiri. Wakazungumza hayo maibadhi kwenye vitabu vyao. Kisha yakulun, wanasema hawa, inna mukhalifihim kuffarun kufru ni'matin la kufra milla. Wanasema maibadhi, kila mwenye kuwapinga wao ni kafiri, lakini sio kafiri ya mila, bi maana katika Uislamu, lakini anakuwa amekufuru neema, lakini ni waongo, kwa sababu wanasema wakifa bila toba ni motoni milele. Ndio maana wanakusudia kufu kubwa. Qala Abdullah ibn Ibad, qala Abdullah ibn Ibad, Abdullah ibn Ibad pale katika waanzilishi wao anasema la naqulu fi man khalafana innahu mushrik, sisi hatusemi kuwa yule ambaye ametupinga sisi ni mshirikina, lianna ma'ahum at-tauhid wal-iqrar bilkitabi warasul, kwa sababu wako na tauhid na wanaamini kitabu na wanamwamini mtume. Wa innama hum kuffaru lini'ami, lakini tunasema kwa wenyewe ni makafiri, walikufuru neema. Mawarithuhum wa munakahuhum waliqamatu ma'ahum hillu, kuishi mirathi ya watu kama hawa wakifariki, na vile vile kuoa watoto wao na kuozesha na kuishi nao ni halali. Ndio maana wakasema kuwa na ukaribu na Ahlus Sunna katika haya, lakini kuliko wengine wanasema wao ni makafiri na haijuzu kuwarithi. Hawa wakasema wale walikuwa kufuru neema, lakini inajuzu kuwaoa au kuwaozesha, inajuzu kurithi mirathi yao, inajuzu kuishi nao. Wa da'watul muslimina tajma'uhum, na wito wa Uislamu unawakusanya wote. Katika itikadi zao ya'taqiduna anna ahla al-kaba'ir idha matu qabla an yatubu mukhalladuna fi an-nar. Maibadhi wanasema katika vitabu vyao kuwa wale wenye kufanya madhambi makubwa wakifa bila ya toba wataishi motoni milele. Ahlusunna tunasema sisi hatuna itikadi hiyo. Ahlusunna wal Jamaa hawakufurishi Waislamu kwa dhambi. Kila Muislamu ambaye anaswali sala tano, awe ni mlevi, awe ni mzinifu, awe ni mlariba, madamu anasali sala tano na ana shirki, Ahlusunna tunasema huyu mtu akifa bila ya toba, siku ya Kiyama Allah akipenda atamsamehe, ameingize peponi bila ya adhabu, au Allah atamwadhibu sana madhambi yake, kisha baadaye amuingize peponi, hata ishi motoni milele. Lakini maibadhi wanasema kila aliyekufa na madhambi makubwa ni motoni milele. Yaqulu Salimi, hili katika mashehe wao katika kitabu chake kinaitwa Mashariqu Anwari al-Uqul, kitabu cha pili ukurasa wa 143 anasema madhhabu ahli al-istiqama, madhehebu ya watu wenye msimamo, akikusudia maibadhi, wal mu'tazila, na vile vile madhehebu ya Mu'tazila, anna ahla al-kaba'ir min ma'asi llahi kanu mushrikin au fasiqin mukhalladuna fi nnari daima, wale watu ambao wana madhambi yaliyokuwa makubwa walimwasi Allah, sawa wawe ni washirikina au wawe ni waovu, wataishi motoni milele. Hii ni itikadi ya maibadhi ambayo iko kinyume na itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Ibadallah, bali qala al-Ash'ari rahimahullah ta'ala, wa ajma'u, walikubaliana makhawarij wote, anna kulla kabiratin kufr, kuwa kila dhambi kubwa ni ukafiri, illa an-najdat, isipokuwa makhawarij ambao wanaitwa an-najdat, fa innaha la taqulu dhalika, wenyewe hawaamini hilo. Wa ajma'u ala anna Allah subhanahu yu'adhibu ashab al-kaba'ir 'adhaban daima, bali makhawarij wote wamekubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu na madhambi makubwa adhabu ya milele, illa an-najdat, ashabu an-najda, isipokuwa makhawarij ambao wanaitwa an-najdat, wenyewe wakasema kuwa ni madhambi makubwa atawadhibiwa milele. Lakini makhawarij wote wakiwemo maibadhi wanakiri kuwa mwenye kufanya madhambi makubwa ataingia motoni milele. Ibadallah, min aqaidihim yunkiruna shafaata fi al-akhirah li ahli al-kaba'ir. Makhawarij hawa maibadhi wanakanusha uombezi wa mtume siku ya Kiyama kwa watu wenye madhambi makubwa. Kuna watu ambao siku ya Kiyama watakuwa na madhambi makubwa, wanastahili kuingia motoni, lakini mtume atawaombea shafaa waingie peponi bila adhabu. Makhawarij wanakanusha hili na ibadi, kwa sababu wanaona kuwa ukifa na dhambi kubwa ni kafiri, uombezi wa siku ya Kiyama utakufaa.
Yaqulu Salimi, shekhe wao ambaye Salimi anasema shafaatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama maqsuratun ala taqi min almukallafin, uombezi wa mtume siku ya Kiyama ni kwa wale tu wale wacha Mungu, wale ambao min almukallafina, katika watu ambao walikufa kuna akili, kuna tamyiz na wengine, katika wale mukallafina ambao wataombewa shafaa na mtume, wale wacha Mungu peke yao. Wattaqiyu huwa man janaba almuharramat wa adda alwajibat, na mcha Mungu ni yule ambaye amejiweka mbali na mambo ya haramu na akatekeleza mambo ya wajibu. Fala shafaata li ghairihi min alashqiya, wala kuna uombezi wa mtume siku ya Kiyama kinyume na kwa wengine ambao katika watu waovu. Ndio maana wakakanusha uombezi wa mtume siku ya Kiyama kwa watu ni madhambi makubwa, kwa sababu wenyewe wanaitakidi kuwa ni madhambi makubwa ni motoni milele. Ibadallah, qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anna al-khawarij wal-mu'tazila, na khawarij na mu'tazila, fa innahum ankaru shafa'ata nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ahli al-kaba'ir min ummatihi, wenyewe wamekanusha uombezi wa mtume siku ya Kiyama kwa watu ni madhambi makubwa katika umma wake. Wa haula, sikizeni maneno ya Sheikh al-Islam akizungumzia makhawarij wote wakiwa ndani yao maibadhi, haulai mubtadia dhullalun, hawa ni wazushi tena wapotevu zaidi, mukhalifuna lisunna, wamekwenda kinyume na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'i khairul qurun, bali walienda kinyume na makubaliano ya karne bora tatu ambazo mtume amezisifu, karne yake na masahaba na tabi'una na atba'u tabi'in. Hawa maibadhi na makhawarij wengine wamekwenda kinyume na karne hizi zilizokuwa bora. Ibadallah, yunkiruna haqiqata al-mizan yawm al-qiyama. Ahlu sunna wal jamaa sisi tunaamini kuwa siku ya Kiyama zitaletwa mizani au italetwa mizani, matendo ya wanadamu yapimwe na mwanadamu apimwe na vitabu vyake vipimwe. Lakini hawa maibadhi wenyewe wanakanusha uhakika wa mizani, wanakwambia mizani kusudiwa kwa ni majazi, sio uhakika. Bimaana Allah amekusudia vitu vingine, wala si mizani ya kawaida. Wakayapinga haya maibadhi, alaihim min Allahi ma yastahiqun. Sarahu aidan binafi ru'yati anillahi ta'ala fil akhirah, vile vile maibadhi wakakanusha kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama. Qur'ani imethibitisha na Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba kuwa waumini peponi watamwona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao, lakini maibadhi wakakanusha hilo, wayuharifuna qawlahu ta'ala, bali wakabadili maana ya kauli yake Allah aliposema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo nyuso za waumini zitakuwa zimeng'aa kwa nuru kwa kumtizama Mola wao peponi. Maibadhi hii aya wenyewe wakaibadili wakasema, qalu, wakasema maanaha, maana ya hii aya yantadhiru ahlul jannati thawaba ba'da thawab, watu wa peponi watasubiri thawabu baada ya thawabu. Bimaana haya haijakusudia kumwona Allah, bali aya imekusudia watakuwa wamekaa wanasubiri malipo yao, wal karamata ba'da al karama, na watakuwa wanasubiri karama zao baada ya karama. Wala yani ru'yata bil absar, wala aya haijakusudia kuwa watamwona Allah kwa macho yao, lianna al-absara la tudrikuhu, kwa sababu macho hayawezi akamdiriki Allah. Kwa wakabadili aya kwa kukanusha itikadi ya kuwa waumini watamwona Allah peponi. Tunamwomba Allah tujalie tuweze kumuona Allah peponi, na hao ni kukanusha jambo hili, Allah waweke mbali kabisa na kumwona yeye subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi anasema za'amat ta'ifatun min ahli al-bid'ah al-Mu'tazila wal-Khawarij wa ba'd al-Murji'a, zimedai kundi katika makundi ya bid'a wakiwemo Mu'tazila na Makhawarij, wakiwemo maibadhi na baadhi ya Murji'a, anna Allaha la yarahu ahadun min khalqihi, kuwa Allah hakuna yeyote katika viumbe wake atamuona, wa anna ru'yatahu mustahilatun aqla, na kuwa eti kuonekana kwa Allah ni jambo ambalo hata kiakili haiwezekani. Wakasema hivi makundi ya kibida, wakakanusha itikadi ya Sunna wal Jamaa ambayo imekuja na Qur'ani na Sunna kuthibitisha kwa waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ya'taqiduna khalqa al-Qur'an kalmu'tazila, bali na ibadhi wanaitakidi kwa Qur'ani si maneno ya Allah bali ni kiumbe.
kama alivyoitakidi Mu'tazila. Qala As-Salimi, anasema Sheikh wao As-Salimi, la khilafa baina al-umma fi anna kalamahu ta'ala al-maktuba fi al-masahif al-matluwa bil-alsun al-mahfudha fi sudur makhluqun. Hakuna tofauti baina ya umma, kikusudia umma wao wenyewe makhawarij, kuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoandikwa kwenye mishafu na yanasomwa na ndimi yamehifadhiwa katika vifua kuwa ni kiumbe. Bi maana Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka mtu akiitakidi kwa Qur'ani ni kiumbe, bi maana na Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe, kwa sababu ni maneno ambayo ameongea Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa hadha madhhabu ibadiyati shamali al-ifriqiyya, yaani madhehebu na haya ni madhehebu ya maibadhi wa kaskazini ya Afrika, wanaitakidi hiyo wote. Ama ibadiyatu al-mashriq faqad ikhtalafu fiha, lakini maibadhi wa mashariki wenyewe wakatofautiana katika hilo. Faminhum man qala al-Quran kalimatullah wa laysa sifatan lahu, kuna ambao wanasema kwa Qur'an ni maneno ya Allah, lakini sio sifa ya Allah. Ahlus-Sunna wanasema kwa Qur'an ni maneno ya Allah na ni sifa za Allah. Herufi zote za Qur'ani na maana ya Qur'ani ni maneno ya Allah. Ndio Ahlus-Sunna tunaitakidi hivyo. Wenyewe wanasema baadhi yao kwa ni maneno ya Allah, lakini sio sifa ya Allah. Wa minhum man tawaqqafa fi al-mas'ala, wengine wakakaa kimya mas'ala, wakasema sisi hatusemi kuwa ni maneno ya Allah, sio maneno ya Allah. Wakakaa kimya hivyo maibadhi wengine. Qala al-Ash'ari rahimahullah, wa kullu al-khawarij yaquluna bi khalqi al-Qur'an. Anasema al-Ash'ari, makhawarij wote wanazungumza kuwa Qur'ani ni kiumbe. Na hii itikadi haikuwa kwa makhawarij wa mwanzo, kwa makhawarij wa nyuma walioathirika na fikra za Mu'tazila, ndio wakaja na kauli hiyo, na hiyo kauli bila shaka ni kufru, kusema kwa Qur'ani kiumbe si maneno ya Allah. Ibadallah, madhhabuhum fi sifat ainu madhhab al-Mu'tazila, vile vile madhehebu yao katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama madhehebu ya Mu'tazila. Walihadha yuharifuna kulla ma jaa fi al-Qur'an min ithbati sifati lillahi ta'ala, ndio maana wakabadili kila kilichokuja ndani ya Qur'ani kinathibitisha sifa za Allah, wenyewe wakabadili. Fayuharifuna biyada bilqudrati walni'mati warizq. Allah aliposema kuwa alimuumba Adam kwa mikono yake miwili, wenyewe wakakanusha maibadhi, wakasema hapana, hapa Allah hajakusudia mikono, amekusudia uwezo na neema na riziki. Bimaana wakakanusha mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Qur'ani imetaja kuwa Allah yuko na mikono. Wayaqulun, vile vile wanasema maibadhi, maana wajaa rabbuka, ndani ya Qur'ani Allah anasema wajaa rabbuka wal malaku safan saffa, atakuja Mola wako hali ya kuwa malaika wako kwenye safa. Bimaana Allah yuko na sifa ya almajii, kuwa Allah atakuja, lakini wenyewe wakabadilisha wakasema yani amruhu wa qada'uhu, sio Allah ndo atakuja, bali kitachokuja ni amri yake na hukumu yake. Wakakanusha sifa ya majii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hata hao waliotafsiri Qur'ani ya Kirundi au wa Burundi, Allah awaongoze na awaelekeze katika njia sawa. Walipokuwa tafsiri aya wakasema ngorizoza iteka jambo kama wao iteka. Hii ni katika tahrifu al-kalim, hii katika kufanya tahrifu za aya za Allah subhanahu wa ta'ala, bali zungumza kuwa atakayekuja ni Allah na bali teka jambo kama wao, bali ni Allah ndiye atakuja peke yake. Ukisema kwa ni teka au ni amri yake au kasema ni uwezo wake ndio utakuja, unakuwa umefanya tahrif, umechukua kauli hizi za maibadhi na wengine. Ibadallah, wa qawluhu, na vile vile Allah aliposema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amestawi juu ya arshi yake, yuko juu ya mbingu saba. Maanahu indahum, wenyewe wakasema kuwa istawa amruhu wa qudratuhu fawqa bariyatihi, kilichostawi juu ya arshi sio Allah, bali kilichostawi ni uwezo wake na amri yake juu ya viumbe wake. Wakasema hivyo maibadhi, wakawa wamekanusha nini kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu, ndio maana wakaitakidi kuwa Allah yuko kila mahali, wakati ni itikadi ya ukafiri pia. Wa hakadha fi jamii sifat, na sifa zote za Allah wakawa wamezungumza hivyo maibadhi. Ibadallah, tara al-ibadiyya jawaza al-khuruj ala au ala al-a'immati dhalama, vile vile maibadhi wanaona kuwa inajuzu kutoka nje ya kwa kiongozi dhalim. Ahlus-Sunna wanasema kiongozi akiwa dhalim lakini ni Muislamu, hapana kuzuia kiongozi wa daula wa nchi, kama ni Muislamu lakini akafanya maasi hajamtoka katika ukafiri, wanasema Ahlus-Sunna Ni Waislamu wamwombee dua kiongozi huyu, Allah muongoze, pia wasitoke nje ya toa yake kwa kumpindua na kufanya maandamano, na vile vile wasimzungumze kwa mabaya na mengine. Isipokuwa kufanya ukafiri ndio inajuzu kutoka nje ya toa yake, lakini kwa sharti tatu. Kwanza, wewe umefanya ukafiri uko wazi. Jambo la pili, mko na uwezo wa kumtoa. Jambo la tatu, hata mkimtoa pasi maharibiko, ndio maana watu wasiuane nini. Ikiwa haya hatupatikana ni haramu, hata awe kafiri kiongozi kumtoa. Kama patapatikana vifo na vingine haijuzu. Lakini haya maibadhi makhawarij wenyewe kama kwa inajuzu kutoka nje ya kiongozi wao, kama alivyotaja shekhe wao Al-Warazlani kwenye kitabu chake Ad-Dalil wal Burhan. Ibadallah, vile vile wakasema qalu inna alladhi yatakhalla an madhhab al-ibadiyya yanbaghi an yuqtala bi ayi wasilatin mumkina, ndio kila ambaye ataacha madhehebu ya kiibadhi inatakikana auawe kwa njia yote ile. Msoni mnawachekea hao wanaokubalia magari na nyinyi mnaona kuwa ni wenzenu, mkajaza kama kwenye vitabu vyao wanawapenda nyinyi, kama walivyokuwa viongozi waliopita hadahum Allahu taala, wakajishughulisha na maibadhi, watu wakizungumza sunna wanaofunga kwenye misikiti kwa sababu wana maslahi ambayo wanatafuta kwa maibadhi. Lakini sikilizeni itikadi zao hawa watu kuhusu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha utaambia kuwa sisi inafaa kuchukua zawadi za watu kama wale kwa ajili ya kuanzisha Ahlus Sunna wasizungumze. Ukienda Rumonge kule kuna ibadhi mmoja alimtukana mpaka sahabi. Alipotoka mmoja katika mashehe wa Ahlus Sunna kumtetea sahabi na kumradi yule ibadhi, uongozi uliokuwa baada ya huo ambao umechaguliwa juzi, wakamfungia yule aliyemtetea sahabi. Kwa sababu gani? Maibadhi waliokubalia magari yao. Kwa hiyo mtu bora sahaba atukanwe, adhalilishwe, lakini upate magari. Je, ukifa utazikwa na magari yako? Sikilizeni itikadi ambayo tunaimalizia ya maibadhi kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yakhtalifu mawqifu al-ibadiyya min as-sahabati an mawqif al-khawarij, msimamo wa maibadhi kwa masahaba hautofautiani na msimamo wa makhawarij wengine wote. Fahum yat'anuna fi Uthman wa Ali radhiallahu anhuma, hawa maibadhi wanamtukana mpaka Uthman na Ali. Bal yahkumuna bilkufri ala Ali radhiallahu anhu, bali hawa maibadhi wakasema kuwa Ali ni kafiri liqabulihi tahkim, kwa kukubali kwake ile suluhu iliyokuwa baina yake na Muawiya, akakubali ile hukumu iliyoletwa pale, maibadhi na wengine wa makhawarij wakamkufurisha Ali. Wayatarahamuna ala alkhawarij alladhina qatalahum, bali maibadhi wanawatakia rehma makhawarij ambao ameshawapiga vita. Faqad dhakara shaykhuhum Abu al-Mu'athir as-Sult, kisha wao Abu al-Mu'athir as-Sult Ibn Khamis al-Bahlawi anasema anna al-khawarija huwa makhawarij bayau Abdullah ibn Wahb ar-Rasi imaman ala qitali ahli al-baghi wa ittiba'i sirati al-muslimin, kuwa makhawarij wote walimpa bai'a, bi maana kwa kubali kumtawaza bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Wahb, wakamtawaza kama kiongozi wao ili aende kuwaua watu waovu, watu wa madhalimu wakikusudia Ali na jeshi lake. Wakati wakamtawaza tena aende kufuatilia historia ya Waislamu. Kisha wanasema, huyu shekhe wao anasema fasara ilayhim Ali faqatalahum hatta qatalahum dhulman lahum, lakini Ali alipoona anakuja yule bwana na kundi lake, Ali akaenda akawaua, akawapiga vita na kuwaua. Kisha akawatakia rehma makhawarij, akasema rahmatullahi alaihim, Allah awahurumie hawa waliouawa na Ali. Kisha akaendelea kusema thumma qala fahadha, sikizeni maneno ya maibadhi, fahadha dalilun ala kufri Ali wa dalalihi, na hii ni dalili ya ukafiri wa Ali na upotevu wake, wa sawabi ahli Nahrawan wa adlihim, na kupatia kwa makhawarij Nahrawan makhawarij na uadilifu wao. Hakuishia hapo, thumma madaha Abdurrahman ibn Muljim, kisha akamsifu bwana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Muljim qatil Ali, ambaye alimuua Ali. Huyu bwana mibadhi akamsifu yule aliyemuua Ali, watarahama alaihi, na akamtakia rehma yule aliyemuua Ali. Baada hawakuishia hapa hawa makabisi. Shekhe wao Muhammad Ibn Yusuf Al-Wahibi, huyu shekhe wao, alipokuwa anatafsiri aya ya 55 katika suratu An-Nur kwenye tafsiri yake ambayo inaitwa Haimanu Zadi ila Dari al-Maad, akamchafua Uthman mpaka katika kusema huyu bwana wa kiibadhi, inna Uthmana awwalu man kafara ni'ma, Uthman ndo mtu wa kwanza ambaye alikufuru neema za Allah, wajahada haqqaha, na akapinga haki ya neema hizo, wa khana almuslimina fi dinihim wa amwalihim, Uthmani akawafanyia khiana Waislamu kwenye dini yao na mali zao, wa daraba akharin wa qatalahum dhulman wa udwana, bali Uthmani huyu akawapiga wengine Waislamu na akawaua kwa dhulma na uadui. Huyu bwana kwenye tafsiri yake ndio anataja hivi kuhusu Uthmani. Wayazumu, kisha akadai huyu bwana, wazama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kisha akamzulia Mtume kwenye tafsiri yake kwa Mtume amesema hivi, inna Uthmana firaunu hadhihi al-umma, kuwa Uthman ni firauni wa umma. Mimi tunakubaliana hili Waislamu kuwa Uthman Dhunuraini ambaye ni mmoja katika watu ambao Mtume alayhi salatu wasalam alimwezesha mabinti zake wawili, mmoja baada kufariki na kumpa mwingine, na ubora aliyotaja Mtume kuhusu Uthman. Wanakuja watu anakwambia Uthman ni kafiri, ni Firauni wa umma. Wanapokea gari zake na kuwafungia watu na kutetea masahaba kwa sababu ya maslahi ya dunia. Je, mtazikwa? Si vyo vinaondoka? Sisi ni kwa viongozi na si kwa kawaida, vyo vinaondoka, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inabaki pale pale, na mtaulizwa kwa kila mlichokificha. Ibadallah, hawa bwana hawakuishia hapo, wakamzulia tena Mtume alayhi salatu wasalam, wakasema wadhakara aidan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala baitan fihi 12 rajulan, kwa Mtume aliingia katika nyumba ambayo ndani yake kuna watu 12, minhum Ibn Mas'ud wa Uthman. Katika watu 12 alikuwemo Ibn Mas'ud na Uthman, yadhkuruna Dajjal, walikuwa wakimwongelea Dajjal. Faqala, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, inna fil baiti mimman huwa adarru ala ummati min ad-dajjal, katika miongoni mwenu kuna mtu ambaye ana madhara zaidi katika umma wangu kuliko hata Dajjali, yani Uthman, akimkusudia Uthman. Bimaana shari ya Uthman eti ni zaidi hata ya shari ya Masihi Dajjal. Hawakuishia hapa malana, wakasema wazama anna Aba Dharr, akaendelea tena kusema huyu bwana wa kiibadhi kuwa Abu Dharr amesema wallahi la Uthman sharrun min dhalika alhimar, Uthman ni mbaya zaidi kuliko hata punda, kwenye vitabu vya kiibadhi. Kisha akamzulia mama yetu Aisha kuwa amesema inna fikum firaun au mithluhu, taani Uthman, kwa miongoni mwenu kuna Firaun au mfano wa Firaun, yote akikusudia nani? Uthman. Vile vile akamzulia mama yetu Aisha kuwa alimwambia Uthman, la laqad la'anaka Rasulullah wama astaghfara laka, huwa Uthman, Mtume amekulani na wala kukuombeaga msamaha. Haya ni maneno ya maibadhi kwenye vitabu vyao kuhusu masahaba. Kisha mtu anadai kuwa ni kiongozi wa Waislamu au ni kadhi wa Waislamu, eti anamfungia mtu ambaye anakuja kutetea jambo ambalo wanachafulia masahaba na kumwacha huru na kuzungumza yule mtu ambaye anazungumza maneno kama haya. Kisha msema sisi kuna uongozi ambao anatupeleka katika sunna. Siri zao zimevuta juzi hapo kwenye maujio yao, kumbe walikuwa wanakwenda kutafuta msaada kwa maibadhi. Ndio maana walikuwa wakizungumza maibadhi hapa Burundi kana kwamba wanamzungumza Mtume. Tulifungiwa mara ngapi na uongozi huo kwa sababu ya kuzungumza sunna? Je, haya magari ya maibadhi wametoa uongozi washayapata? Sio wametoka hawajayapata mpaka leo. Unadhani riziki au mazuri yanakuja kwa kuificha haki au kwa kudhalilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mazuri hayaji hivyo, ndugu zangu Waislamu. Wallahi tutaizungumza sunna, apende mwenye kupenda, achukie mwenye kuchukia, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika hili. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ama hukumu ya makhawariji katika Uislamu ni ipi? Makhawariji hukumu zao zimetofautiana. Kuna ambao wanasema kuwa makhawarij ni makafiri wote, akiwemo Sheikh Ibn Baz rahimahullah.
Na wengine wakasema kuwa sio makafiri kwa sababu Ali wakati aliwapiga vita hakuwakufurisha, bali alisema ahli ni bughat, hakuwataja kuwa ni makafiri. Lakini kuna kundi limoja la makhawarij ambao linaitwa Almaimuniya, hawa ni makafiri bila shaka, kwa sababu wamekanusha baadhi ya sifa, wakasema suratu Yusuf si sura ndani ya Qur'an, na hiyo ni ukafiri. Wengine wakasema kuwa inajuzu mtu kumwoa binti au Maimunia, kwa inajuzu kumwoa binti wa mtoto wako, bimaana wewe kama una mtoto akazaa binti, unaruhusiwa kumwoa ni binti. Wakahalalisha mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, hawa wakaitwa kuwa ni makafiri. Vile vile ama maibadhi vile vile wakukufurishwa, lakini wanawazuoni wakazungumza maneno haya, tuyafuatilie kwa makini, kuwa wale ambaye maibadhi wamenasibishwa kwayo kataatili sifat, kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa inkari ruya, na kukanusha kuwa Allah ataonekana peponi, walqauli bikhalqi alquran, na kusema kuwa kwa Qurani kiumbe si maneno ya Allah, wa takfiri baadhi khiyari sahaba, na kukufurisha kwa baadhi ya masahaba kama ilivyotaja wanawazuoni, walimkufurisha mpaka Muawiya na wengine katika masahaba. Bal la raiba anna hadhihi almaqalat min alkufr, hakuna shaka kuwa maneno haya yote ni miongoni mwa ukafiri. Haya maneno yote ambayo yametajwa maibadhi ni miongoni mwa ukafiri. Walakin la yakfuru man yaqulu biha, lakini hakufuru mwenye kusema maneno haya illa baada thubuti shurut wa intifai mawani, mpaka sharti za kumkufurisha zienee na vile vizuizi vya kumkufurisha viondoke. Bimaana akishasimamishiwa hoja na kuambiwa kuwa haya maneno ambayo anayazungumza ni ukafiri, akaendelea kuyazungumza, kipindi hicho anakufurishwa mtu huyo. Sawa, kama huwa maalum an manhaj ahli sunnati fi takfir, kama ilivyokuwa kama inavyotambulika katika manhaj ya ahli sunna katika kukufurishana. Kwa tunasema maibadhi wengi hapa Burundi wanaingia kwa sababu ya njaa tu. Kwa hiyo usimkufurishe moja kwa moja, nenda umsikilize, umulinganie, umwambie hizi itikadi zao kwa ni ukafiri, ikiwa kama atatubu kheri, na ikiwa kama ataendelea kuitakidi hizi itikadi za ukafiri baada ya kusimamishiwa hoja, basi huyo atakuwa ameingia katika kufru, waliyadhu billah. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe zote katika sunna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.